Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Leo tumefunga safari kutoka mji wa Mwera kufika mji wa Matemwe. Kuna kijiji kinaitwa Mchamvi. Kwa hiyo leo ndo tupo hapa ziara ya wanafunzi ya mwisho wa mwaka. Kila mwaka tunakuwa tunafanya ziara hizi za wanafunzi. Tupo na wanafunzi takriban 170 katika ziara hii. Leo tupo tunafurahi na watoto, wanafunzi, wazazi, madrasa mbalimbali. Ziara hii imejumuisha takriban madrasa 4.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار فما لكم من ناصرين. فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Awalan awaddu an uhayyikum bitahiyyatil Islam ana wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thania waqaftu amamakum an aqra'ukum suratul fil ma'a tafsir. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Najikinga kwa Allah kutokana na shaitani aliye muovu na aliyelaniwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Je, huoni jinsi ya Mola wako alivyowafanya watu wenye ndovu? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Je, hakujalia vitimbi vyao kuharibika? Wa arsala alaihim tayran ababil, na akapelekea ndege makundi kwa makundi. Tarmihim bihijarati min sijin, na akafanya kama majani aliyoliwa nayo akatapikwa. Wa hadha, salamu alaikum wal afwamikum.
Alaikum warahmatullahi taala. Ismi Yusuf Said Hamis, Almadrasatu Tarbiyatul Islamia iliyopo Kianga Mtendeni Zanzibar. Mesimama hapa kwa ajili ya kusomeni hadithi. An Ummil Mu'minin Ummi Abdullah Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd. Rawahu al-Bukhari wa Muslim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awalan awaddu an uhayikum bitahiyatul Islam, ala wa hiya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thania, waqaftu amamakum liata'arafu nafsi fikum ikhtisara. Ana ahukum fil Islam, ismi Mulhati binti Pakacha ibni Haji Min Buyutende ulitu ama 2005 sanata wa umri alana la yatajawazu an 13 sanata. Waqaftu amamakum an aqra'akum alhadith, ntakusomeni hadith. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake. Akbarul kabairi wa shirku billah wa qatlu nafs wa uququl walidain wa qawlu zur. Maovu makubwa kuliko yote ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kuua nafsi, kuwaasa wazazi wawili na kusema uongo. Rawahu Bukhari. Wa hadha, assalamu alaikum wa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ismi Khadija Masudi Ali, ataalam fi madrasati tarbiyatul islamia iliyopo Kianga Mtendeni Zanzibar. Nimesimama hapa kwa ajili ya kusomeeni sira Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tufia Ummuhu sallallahu alaihi wasallam, kufariki kwa mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa huwa fi sadisati min umri, naye Mtume alikuwa na umri wa miaka 6. Rajatu min almadina, na alikuwa akirejea Madina liziarat kabri abi, akienda kulizuru kaburi la baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama hajaduhu Abdul Muttalib, na alikuwa yupo na babu yake Abdul Muttalib. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Awalan awadu an uhayikum bitahiyatul Islam ala wahiya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thania, wakaftu amamakum liataarafu nafsi fikum ikhtisara. Ana akhukum fil Islam, ismi Daudi ibni Mdungi ibni Haji min Butende, ulitu ama 2005 sanata wa umri alana la yatajawazu an 13 sanata. Wakaftu amamakum an aqra'kum historia.
Before proceeding each and everything, first of all, I should like to thank my God who enabled you and me to be here today. Secondly, I should like to thank my teacher to give me golden chance to stand here in front of you. Lastly, I should like to thank my dear lovely student to be together with me from time to time in purpose of prospering our goals. Ladies and gentlemen, peace be upon you. My name is Musa. I live at Mchavu. My father's name is Hamadi and my grandfather's name is Haji. Any questions so far, but I don't have any question.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Hamisi Kadiri Haji, nasoma chuo cha Almadrasat Nurul Hidaya. Nimesimama hapa kukusomeni historia.
Kana hunaka
There was an unjust king
Kulikuwa huko zamani
maliku dhalimun
kuna mfalume dhalimu
ismuhu Abraha
called Abraham,
akiitwa Abraha,
arada an yahdima al-Kaaba
so who wanted to destroy Allah.
akitaka kuivunja Alkaaba,
fadhahaba ila Maka
So he went to Makkah
na akaelekea Maka
biafyalihi dhahmati
with his big,
na tembo wake wakubwa,
Allah
but Allah
lakini Mwenyezi Mungu
ahlakahu
killed him.
akaangamiza.
wasamma nasu
And the people called this year
Wakawita watu
hadha al-ama
mwaka huu
amal
the elephant.
mwaka wa tembo.
Wafihi
This was the year
Na ndani yake
ولد النبي صلى الله عليه وسلم.
when the Prophet Muhammad, peace and the blessing of Allah be upon him, was born.
alizaliwa Mtume, rehma na amani zimshukie juu yake.
Salamu alaikum wal afwa minkum.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ismi Yusuf Mselem Amr, Almadrasatu Tarbiyatul Islamia iliyopo Kianga Mtendeni Zanzibar. Nimesimama hapa kwa ajili ya usomeeni nguzo za Kiislamu. Nguzo za Kiislamu ni tano. Ya kwanza shahada, ya pili kusimamisha sala, ya tatu zaka, ya nne funga, ya tano hija. Kwa hadha, salamu wa alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi, jina yangu mimi Yusuf Smai Haji. Nitakusemeeni somo la twahara. Twahara namba moja, Muislamu anapaswa kuwa twahara kila wakati. Twahara namba mbili, Muislamu hapaswi kuwa na najisi. Twahara namba tatu, mili na nguo za Muislamu kila wakati ziwe twahara. Twahara namba nne, Allah Taala anapenda wale wote wanaojitayarisha. Twahara namba tano, twahara ni nusu ya imani. Wa hadha, assalamu alaikum afamikum.
Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihi nabiyil karim wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kujitambulisha kwa majina, naitwa Yusuf Haji wa Haji au Suleiman Haji wa Haji. Ni mwalimu mkuu wa Almadrasatu Istiqama iliyopo kijiji kinaitwa Kidikoni, eneo hili shehia ya Mbuyu Tende, jimbo la Kijini, maarufu inaitwa Matemwe. Na mimi nimeungana na walimu wangu hawa ambao wametangulia hivi sasa. Natoa shukrani kwanza kwa ubavu wa wageni wetu ambao wamehudhuria hii leo hapa. Kwa kweli tumefarijika na tumesoma, tumeshirikiana, na hivi ndivyo inavyotaka Uislamu, kwa sababu Uislamu unapenda watu mashirikiano, kuona changamoto ya nani ni kubwa zaidi au ipi iko kipaumbele zaidi, waweze kutatuliana. Na kwa ubavu wa walimu wenzangu nimeshirikiana nao alhamdulillah. Huyu mwalimu aliyepita hapa, Mwalimu Mosi, ni mwalimu mwenzangu ambaye tayari huwa tunazunguka na kushirikiana katika mambo mengi katika ufundishaji wa taaluma, hususan watoto wa almadrasatu hizi mbili. Pia kama nilivyosema muda ule kwamba tunashukuru wageni wetu na tunawatakia kheri na amani kama walivyokuja kutoka kwao wakaja huku kwetu shamba salama usalimini. Tunawaombea dua njema kwamba na wao warudi usalama usalimini. Vile vile nasaha kwa wazazi wote ulimwenguni, tunatakiwa tujihimu na tujiangalie na tujitathmini, hususan katika mapenzi ya kuwasomesha watoto taaluma ya dini. Kila siku zikienda mbele tunaona changamoto katika vyuo, changamoto ambazo wazee hawana mashirikiano mazuri katika kushirikiana baina wazazi, baina walimu na wazazi pamoja na wanafunzi katika kuwasomesha elimu ya madrasa. Kwa hiyo tunawaomba walimu, tunawaomba wazee, wazazi kwa ujumla walione hili kwamba kama kwamba ndiyo amri kuu katika amri ambazo Allah Tabaraka Taala alizotuletea hapa ulimwenguni, ambalo si jingine ni jambo la kumwabudu Allah Tabaraka wa Taala. Na huwezi kumwabudu Allah Tabaraka wa Taala bila ya taaluma. Na madrasa zinajengwa kwa ajili ya kufikilisha kile ambacho Allah Tabaraka wa Taala anakiridhia Na kufahamishwa yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayaridhii.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.